Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Nikizungumzia gari ambayo kiukweli inashika namba moja sasa hivi kwenye magari ya thamani kubwa sana duniani, huwezi acha kuitaja Rolls-Royce. Bwana, Rolls-Royce wengi tunaijua Rolls-Royce bwana. Kipindi inakuja hapa Bongo bwana, hata kama angekuwa ni mtoto wa darasa la tano, zile story zile situation za msanii mkubwa Tanzania Diamond Platnumz tuliona alivyokuwa ana roll nayo Rolls-Royce ile. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendo ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Utajipatia updates mbalimbali zikiwemo za michezo bila kusahau kwa namna moja ama nyingine. Bwana, leo nimekuja na habari ambayo kiukweli ni habari njema sana kwa mashabiki wa kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Bwana, Rolls-Royce sio mara yako ya kwanza kuisikia. Bwana, tuikumbuke tu Rolls-Royce ya Diamond Platnumz kipindi kile imekuja ilikuwa ni mwezi wa sita pale ambapo Diamond Platnumz alitoka kuwania tuzo za BET na kurudisha way back kidogo zile tuzo ambazo Diamond Platnumz hayakufanikiwa kushinda bali alishinda msanii wa Nigeria kwa majina anakwenda kwa Burna Boy. Bwana Burna Boy ndo msanii ambaye alikuwa zile tuzo. Bwana, kipindi Diamond Platnumz anarudi Tanzania hakurudi kinyonge, tuliona alitushushia gari kali inayokwenda kwa majina ya Rolls-Royce, gari ambayo ina thamani kubwa, mabilioni ya pesa huko, pesa nyingi sana. Diamond Platnumz alituweka wazi na akaamua kufunguka. Bwana, Rolls-Royce wengi tuliona ilikuja na bless nyingi, tuliona ilikuja na nyimbo ya hiyo ile ambayo Diamond Platnumz aliwashirikisha wale majamaa wa South Africa Focalistic pamoja na Maparara kutokea katika nchi ya South Africa kwa Nelson Mandela kwa Madiba. Bwana Diamond Platnumz tuliona Rolls-Royce ilizungushwa ama ilitembea kila mtaa unaojua wewe wa Dar es Salaam. Tuliona Rolls-Royce ilitembea, ilienda sehemu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Bwana Diamond Platnumz alisema kwamba ni mafanikio makubwa, ni ndoto yake kubwa, siku ambayo alitegemea kuja kumiliki aina hii ya gari ya Rolls-Royce. Kwa mujibu wake alituambia ni 0 kilomita, yani ni gari ambayo ni special kabisa, maalum, imetoka kwenye kiwanda moja kwa moja, ilikuwa ni oda ya kwake yeye mwenyewe. Bwana, leo hii tunaona Rolls-Royce, mwanadada aliyekuwa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu kwa sasa hivi naye pia amehusishwa pakubwa sana kwa hii Rolls-Royce ya Diamond Platnumz. Bwana, kama unavyoona kwenye macho yako hapa, gari hii ya Rolls-Royce tunaona sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kumkabidhi rasmi kabisa Wema Sepetu na yeye akawe kujivunia kitu hichi cha thamani kubwa sana. Bwana, gari hili la Rolls-Royce kwa haraka haraka ni gari ambalo lina thamani kubwa sana, kiharaka haraka tu lina mabilioni ya pesa. Ni gari ambalo kiukweli lina thamani kubwa sana, ni gari ambalo thamani yake ni kubwa, na tuliona takwimu za watu wengi wengi kuja na takwimu kuhusiana na hili gari, thamani yake ni ipi kiwandani, thamani yake ni ipi kwenye soko la magari. Na lakini kwa haraka haraka kwa investigation za faster faster, ni gari ambayo kiukweli inashika chart, ni gari ambayo watu wachache sana wanamiliki, especially matajiri. Ukimzungumzia Diamond Platnumz huwezi acha kumzungumzia msanii tajiri kabisa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hivi sasa Diamond Platnumz ana mpinzani bwana, kuhusishwa na kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Wema Sepetu. Bwana, ndo new story na story ambayo kiukweli inazidi sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Instagram, ukiangalia YouTube humu pia hizi taarifa zimekuwa zikitrend kwa muda mrefu, na kila siku tunaona matukio yanayoendelea kutokea kati ya watu hawa wawili wakihusishwa pakubwa sana. Bwana, moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba hawa watu kwa namna moja ama nyingine huenda ama huwa labda walishawahi kurudiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mmoja akipewa nafasi ya kumzungumzia Mwenzake anamzungumzia kwa engo tofauti tofauti. Tuliona Diamond Platnumz alimzungumzia Wema Sepetu baada ya kuachia video yake mpya ya nyimbo Anaanzaje, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye YouTube mpaka sasa hivi ina zaidi ya mwezi mmoja, ina viewers milioni 12, inashika chati za YouTube vizuri. Hata ukiangalia Boomplay pia hii nyimbo kiukweli imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na imeendelea kufufua mapenzi ya hawa watu hawa wawili baada ya Diamond Platnumz kunyoosha maelezo na kusema kwamba anakumbuka hii nyimbo kipindi anaiandaa, kipindi anairekodi ilikuwa ipo kwenye situation ya in love yeye pamoja na Wema Sepetu. Bwana, ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao hawa watu wawili. Na Wema Sepetu tuliona pia kuna interview moja aliulizwa na kusema kiukweli mwanaume ambaye alikuwa ana fight sana amuoe alikuwa ni Diamond Platnumz, na akazungumzia pia situation kidogo za ugomvi wa hapa na pale yeye na Diamond Platnumz. Akanazungumzia kuwa Diamond Platnumz akikupiga ama akikukosea kwenye mahusiano huwa ni mwepesi sana wa kuomba msamaha na ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine hata machozi huwa yanamtoka akiona mwenza wake analia. Yani hapa nikimaanisha Wema Sepetu. Bana, Rolls-Royce Diamond Platnumz ameamua kumkabidhi rasmi Wema Sepetu. Hii inatudhihirishia kwamba hawa watu bwana wamesharudiana tena upya, na kitu ambacho kinaendelea ni taratibu chache sana za kuhakikisha hawa watu wanakuwa tena pamoja na kuonekana kuwa ni kitu kimoja, ni kuelekea katika mapenzi yao mapya, return of new couple, couple ambayo ilitusumbua kwa miaka kadhaa hapo nyuma. Ukiangalia 2011 ni couple ambayo kiukweli ilikuwa ni hot sana, ilikuwa ni ya moto sana kwa Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Bwana, kitu kingine ambacho watu hawakijui kuhusiana na huu uhusiano wa Diamond Platnumz na Wema Sepetu, bwana, huu uhusiano kwa namna moja ama nyingine unarudishwa kutokana na kwamba mama yake Diamond Platnumz inaonekana kwa asilimia kubwa sana anamkubali sana Wema Sepetu, tofauti na Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Tumeona kwa namna tofauti tofauti mama yake Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Instagram kumnadi ama kumsifia Wema Sepetu na kusema huyu ndo mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz anampenda kiukweli. Na yeye pia mama yake Diamond Platnumz inaonyeshwa pakubwa sana anaelewana vizuri sawia yeye na Wema Sepetu. Bana, ni bahati kubwa sana mama mkwe kuelewana na huenda mke wako ama mumeo kuelewana vizuri na kukaa chungu kimoja ama na kukaa zizi moja. Bwana, ni kitu ambacho ni nadra sana kwenye familia zetu za Kitanzania. Kumekuwa na chuki ambazo zinapelekea kugombana ama kugombanishwa familia mbalimbali kutokana tu na mama mkwe ambao wanakuwa wako fair kwenye maamuzi ya watoto wao wenyewe. Wamekuwa wakiharibu sana ndoa hizi. Bwana, Rolls-Royce ya Diamond Platnumz sasa hivi Wema Sepetu atakuwa na role nayo yeye kama mmiliki rasmi, na yeye tutegemee labda huenda akaichafua mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam kwa kujivunia gari hili ambalo lina thamani kubwa sana. Ni wewe tu ku drop comment yako na ku like pia, na usisahau pia na kushare taarifa zetu kwenye magrupu mbalimbali ikiwemo Facebook na Instagram na pia katika ukurasa wa WhatsApp. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupatia taarifa ambazo zina ukweli 100%. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification kwamba Africa TV wameachia mzigo mpya. Bana, thanks for your time, asante kwa kunisikiliza.